Alhamdulillah. Salatu lillah. Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah alqaimi lihuquqillah ma dhaqat illa wa farajahu Allah. Amma ba'd. Mheshimiwa viongozi wetu Markaz Dawat Islamia yetu pale Sheikh Maulana, Mheshimiwa Sheikh wetu Sheikh Murim, Mheshimiwa ndugu yangu Sheikh Faruk, Shekhe wageni wenzangu, sote tumehudhuria mahala hapa, jamiu laima walasatidha walmudarrisina bihadhihi muasasati lkarima, ndugu wote maimamu, walimu wafundisha katika muasasa huu wa Markaz Madina Dawat Islamia. Basi na kumsahau ndugu yetu katibu Jokoo ambaye kule BAKWATA pia ni afisa habari katika jumuiya ya vijana wa Kiislamu Tanzania nzima. Tambua uwepo wako wewe pia hapa ni mwenyeji wangu, nakushukuru sana. Wageni wengine kutoka Morogoro, Mwanza, Geita, hapa hapa Dar es Salaam na sehemu zingine. Ndugu yangu MC umetuendeshea shughuli hii kwa umahiri mkubwa. Ndugu yangu anatukaribisha Munasik al-Barnamaj, atala Allahu baqaak fi khidmati al-umma. Lakini nisimsahau mkubwa wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Dodoma, japo anaishi Dar es Salaam, ndugu yetu Ustadh Abdulwahidi Kamali Kani. Nimeambiwa hapa kuna Masai kutoka Morogoro, na mimi nimekuja na Masai wangu yuko hapa. Sawa, Masai huyu ni Masai, amua kuvaa kanzu na koti lake akawa Masai, lakini mkazi wa Zanzibar, ila kwao wanatoka Mto wa Mbu, ndio Masai kabisa. Wanafunzi nyote mlioko na viongozi wa Markaz Madina Dawat Islamia, nirudie tena kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zangu awali ya yote, na furaha kubwa kwa mahaba yenu ya dhati kwangu na urafiki wenu mkubwa na usuhuba tuliokuwa nao kunialika katika usiku bora, usiku wa kheri, usiku wenye baraka, usiku wa tauba, usiku wa maghfira, usiku wa Qur'ani, usiku wa dhikri, usiku wa kumswalia Nabii Muhammad, usiku wa kuhuishwa kwa kutenda kila aina ya jambo la kheri. Nimefarijika sana kwa mara mimi kuniweka ni sehemu ya Markaz Madina Dawat Islamia. Nashukuru sana kwa mwaliko wenu, japo mimi kila ninapokuwa Dar es Salaam kwangu si mgeni kwenu, swala zangu natekeleza hapa, walillahi alhamdu, mmekuwa marafiki wangu wakubwa. Napokuwa katika ziara zenu makao makuu ya nchi Dodoma, basi nadhani pale kituoni kwangu Markaz Gaddafi ndio huwa manzili kuu. Kwa hiyo ilibidi nipigie simu, lakini mpaka mkaniandikia barua na nini, na kushukuruni sana bihadha lihtimam.
Jazakumullahu khairan jaza. Nimefurahishwa sana na mwenendo wa Markaz Madina. Mwenendo wa Markaz Madina ni mwenendo ambao unafaa kuigwa na taasisi zote. Kama kuna taasisi inayohui sunna za Mtume Muhammad kivitendo, Markaz Madina, biduni mujamala wala mudahana, si kwa kupakana mafuta.
Sallallahu alaihi wa
Huo ndio ukweli, na natamani na hata wale wanaodai ni ansaru sunna, basi wangelihui sunna za Mtume Muhammad kama zinavyohuiwa na Markaz Madina. Lakini Markaz Madina kufanya haya wanayoyafanya ni haki, kwa sababu Markaz Madina imezaliwa kutoka kwenye kitovu chema na nchi njema. Historia ya dunia inaonyesha kwamba Uislamu duniani unaendeshwa kwa vitendo. Nabii Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
anafuatwa kwa aqwalu wa a'malu, kwa maneno na vitendo, kutoka katika nchi tatu duniani ambazo zinatabiki Uislamu biduni nifaq, zinautekeleza na kufanyia kazi Uislamu faradhi na sunna za Mtume Muhammad bila ya unafiki. Nchi tatu ikiwepo nchi ya Pakistan. Nchi ya Pakistan, nenda Maka utawakuta namna wa Pakistan wanavyofanya khidmatul umma wa khidmatu alislami wal muslimin, wanavyoshughulikia umma na namna wanavyoshughulikia dini ya Kiislamu na wanavyojituma kwa ajili ya Uislamu. Nenda Masjid pale Makkatul Mukarrama, nenda Madinatul Munawwara, nenda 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 mpaka imefika kule, kuna lugha ikiandikwa Kiarabu, translation yake inakuwa ni kwa lugha ya Kiurdu au ya Kipakistani. Haya ndiyo na si hadithi, isipokuwa kwa kuendelea. Nchi ya Pakistani ni nchi ambayo hakika inasimamisha na imesimamisha dola ya Kiislamu na imefuzu katika dunia. Nchi nyingine ni Uturuki na nchi nyingine ni Iran, na nchi zote hizi si nchi za Kiarabu, na hili linakuonyesha wewe kwamba dini ya Uislamu aliyoletwa nayo Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
haijanasibishwa na Uarabu. Uislamu ni mwingine na Uarabu ni kitu kingine. Ndugu zangu, nakushukuruni sana kwa kutenga wakati wenu na muda wenu katika hii siku ya leo muhimu na adhimu. Usiku wa leo tunauelewa, fadhila zake ni kubwa, hatuna haja ya kuzungumza sana. Ni kwamba usiku huu watu wanafutiwa madhambi ya mwaka mzima, kama vile siku ya yaumul juma, usiku wa yaumul juma, watu wanavyofutiwa madhambi ya wiki nzima, na kama vile usiku wa Lailatul Qadr watu wanavyofutiwa madhambi wale wenye kudiriki usiku wao umri mzima. Sallu ala nabi. Haya ndio mema mazuri yanayofanywa na Markaz Madina au Markaz Dawa Islamia. Tumekusanyika usiku huu wa leo, tumesoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeuhui kwa swala ya sunna, tumeuhui kwa dua kama anavyoeleza Nabii Muhammad, Majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, Yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim sakina wa ghashiyatuhum rahma wa haffatuhum almalaika wa kataba Allahu fi man wa dhakara Allahu fi man inda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haya ni maneno ya Mtume Muhammad, rawahu Muslim. Yosema Nabii Muhammad, hawakukusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah tabaraka wa taala, wakawa yatluna kitab Allah, wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an, wayatadarasunahu bainahum, na wakawa wanafundishana kitabu cha Allah. Na majibu yake, isipokuwa Mwenyezi Mungu atawashushia watu hao juu yao utulivu, hofu, atawaondoa wasiwasi, atawaondolea shari, atawaondolea mabalaa na misukosuko na mitihani. Illa nazalat alaihim sakina, isipokuwa Mwenyezi Mungu atawashushia wao utulivu, lakini waghashiyatuhum rahma, na zitawafunika wao huruma za Mungu. Mungu atawarehemu, atawatazama kwa jicho la rehema kwa ajili ya kusoma kitabu cha Allah na kufundisha. Lakini pia vile vile wahafatuhumul malaika, malaika watawafunika kwa mawa zao. Kwa hiyo yoyote na sote tuliojumuika mahala hapa katika usiku huu muhimu adhimu, tukasoma suratu Yasin na dua zingine na adhkari zingine, tuondoke tukiwa kwamba tuelewe muda wa kwamba tupo hapa tumefunikwa na mawa za malaika. Lakini hilo halitoshi, wadhakarahumullahu fi man inda, Mwenyezi Mungu naye anawataja hao watu waliokaa katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mungu wakasoma kitabu cha Mungu wakafundishana, Mwenyezi Mungu anawaweka kuwa ni sehemu ya watu wake. Leo wewe kuwa msaidizi tu wa waziri au rais, sielewi namna gani unavyojifaharisha, hata ukiwa tu karibu na Maulana pale, wewe mwanafunzi mwenzangu, namna gani unavyojitutumua kwamba uko na mtu mkubwa. Haya, je, kuwa karibu na Mungu na wewe ukawa ni sehemu katika watu wa Allah tabaraka wa taala, unaonaje hilo? Lakini hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, anatutaka tumtaje, anatutaka tumsabihi ndani ya suratu Al-Ahzab aya nambari 41, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira, ninyi mliomwamini Mwenyezi Mungu mtajeni Mungu kumtaja kwingi, sio kumtaja la haddan mahdudan, hakuna mpaka hapa mwisho wa kumtaja Mungu. Wewe unatakiwa kila muda, kila wakati unapopata fursa, udhkuru llaha dhikran kathira wasabihuhu bukratan wa asila, na mumsabihi Mwenyezi Mungu kila mara asubuhi na jioni. Walladhi yusalli alaykum. Kwa nini mfanye hivyo? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye yule ambaye yusalli alaykum, anakutakieni nyinyi rahma wal maghfira, anakutazameni kwa jicho la upole, anayekuokoeni na matatizo. Yusalli alaykum wa malaikatuhu, na malaika wake. Fanya hivyo liyukhrijakum min adh-dhulumati ila nur, ili Allah tabaraka wa taala akutoeni katika kiza cha ujinga akupelekeni katika mwanga wa ilmu. Yukhrijakum min adh-dhulumati ila nur, ili Mwenyezi Mungu akuondoeni katika dhiki akupeni faraja. Yukhrijakum min adh-dhulumati ila nur, ili Mwenyezi Mungu akutoeni katika ufakiri akupelekeni katika ghina. Yukhrijakum min adh-dhulumati ila nur, ili Mwenyezi Mungu akuondoeni katika afya mgogoro akupelekeni katika afya njema.
Walladhina amanu watatmainu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatmainu. Mwenyezi Mungu atuambia katika sura Al-Ra'd aya nambari 28, walladhina amanu, na wale waliomwamini Mwenyezi Mungu, watatmainu qulubuhum bidhikrillah, nafsi zao zikatulizana zikawa hazina hofu kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala fahamuni, bidhikrillahi tatmainu, kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala nafsi zinapata utulivu, mgonjwa anapata kupona, mwenye balaa linapata kuondoka, mwenye dhiki anapata faraja. Ala bidhikrillahi tatmainu. Fahamuni,
Allahumma ij'alna minhum.
kwa kumtaja Allah nafsi zinapata utulivu. Ndugu zangu, alama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukayatukuza kama leo tulivyokusanyika katika usiku wa nisfi Shaaban, tukatekeleza kuuhui usiku wake kwa ibada. Sisi hakika tunaingia katika wale wenye kutukuza alama matukufu ya Mwenyezi Mungu, fa innaha min taqwal qulub. Hakika kufanya hivyo hafanyi mtu hivi hivi mpaka awe mcha Mungu. Ndugu zangu, misikiti mingapi leo sio mbali ndani ya nchi yetu, pengine hata lile jambo la kuketi kumtaja Mungu hawakufanya, na wala hawajui kwamba leo kuna usiku wa Lailatu min nisfi Shaaban, hawaelewi. Lakini kuna miasasa mingapi leo haijui kuna kitu umuhimu wa kitu kama hiki, taasisi ngapi? Lakini kuna madarisi ngapi leo wanafunzi hawajui kwamba leo tarehe 15 ya mwezi wa Shaabani Hijiria, kwamba kuna kitu kinatakiwa kihuishwe, kuzidishwe kheri, kusomwa Qur'ani, kufanywa istighfari, kutolewe sadaka wa haluma jana. Hawafahamu, isipokuwa niseme kongole kwa taasisi ya Markaz Madina, uongozi mzima wa Markaz Madina, mashekhe wote wa Markaz Madina Dawat Islamia, lakini na wanafunzi wote wa Markaz Madina Dawa Islamia. Nisiseme mengi, wa ila huna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa jazakumullahu khairan jaza.